Ni wakati wa kuvimba, ni wakati ambapo Yanga wanavimba. Mashabiki wa Yanga kila unayemuona anatembea huko amevimba. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ukimuuliza Yanga amechukua back to back back, yani tatu double, ambazo hizi tatu double XL XXX zimekuwa kubwa, ambazo zimewafanya Yanga mashabiki wake kuvimba, wanatembea kifua mbele. Mimi naitwa 5, basi endelea kuwa pamoja nami nitakapokuletea makala hii kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ni moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri katika misimu mitatu kutokana na uwekezaji mkubwa walioufanya. Hii ndio siri pekee ya Dar es Salaam Young Africans, wamewekeza, hawajaleta maneno, na ndiyo maana sasa hivi ni moja kati ya timu ambazo zinaogopeka Tanzania. Simba akimsikia Dar es Salaam Young Africans anatamani kukimbia. Alikula bao 5. Huyu ni Dar es Salaam Young Africans ambaye alimwazibu Young Africans, ni Dar es Salaam Young Africans sorry, kumradhi, alimwazibu Simba. Sasa hivi ameendelea kufanya vizuri na kiasi kwamba sasa hivi katika uwanja wa Airport Terminal 3 mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamefika, wamefurika, wapo ni wengi, wapo kwa ajili ya kuwapokea wananchi. Dar es Salaam Young Africans, viva viva! Mashabiki wao wana upendo, wengi wamefika kwa ajili ya kupokea msafara. Wasanii mbalimbali wametunga nyimbo kwa ajili ya timu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Haya ni mapenzi ya namna gani? Haya ni mapenzi ya pekee. Yanga wameendelea kufanya vizuri, watu wanaipenda Yanga. Yanga inaendelea kukusanya watu kila kukicha. Hii ni dalili nzuri kwa Dar es Salaam Young Africans. Basi wewe kama mshabiki ambaye bado upo maeneo karibu, unaweza kufika hapa Terminal 3 ili uweze kujionea. Watu ni nyomi, barabara zimefungwa, mashabiki mbalimbali wanapita huku na kona kwa ajili ya kuona msafara wa timu yao, na msafara unategemewa kufika majira ya saa 5. Jiji la Dar es Salaam litasimamishwa na Dar es Salaam Young Africans siku ya leo, kama mwaka jana ambapo tulishuhudia Dar es Salaam Young Africans wakifanya vizuri kwa kulisimamisha jiji la Dar es Salaam. Ah, wow kabisa. Sasa mimi nilikuwa nakupitisha na kupa update mbalimbali kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans. Wewe chochote ambacho unacho kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans katika msimu wake 2023 2024, dondoka, dondosha hapo, weka chini comment, na tutapita nazo kwenye moja na mbili zetu. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, basi nenda hapo ulipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama ya subscribe ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yako hii ya 5 Media. Mimi naitwa 5, basi ungana nami tena mpaka wakati mwingine ambapo ndazidi kukupitisha kwenye kona na kona, kwenye huku na huku, ili uwe wa kwanza kunufaika kupata hizi habari kemkem kupitia YouTube channel yako ya 5 Media. Basi bye mpaka wakati mwingine ambapo nitazidi kuletea makala nzuri zaidi. Bye.